Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri sana ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia kitu hichi kwa jina la Yesu Kristo. Unapolaumiwa na kudhihakiwa kwamba mbona Mungu wako hakusaidii japo unaomba, unafunga, unakesha, unasoma neno la Mungu sana, ufanye nini? Leo nataka nikufundishe mambo 8 ya kufanya haraka. Watu wengi na maisha ya watu wengi hapa duniani yamekuwa ni maisha ya kukata tamaa, kwa sababu kuna vitu wamefanya, wameomba, wamekesha, wamefunga, lakini bado hawapati matokeo. Kwa hiyo watu wa giza wamepata sauti ya kuanza kukudhihaki, kukudharau, muda mwingine kuchezea maisha yako. Lakini kabla ya kuanza kuangalia hayo mambo 8 unayotakiwa kufanya, zingatia kusoma neno hili. Ukisoma Ayubu 8 mstari wa kwanza mpaka 6, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba ndipo Bildadi huyo Mshuhi akajibu na kusema, wewe utanena maneno haya hata lini? Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? Je, Mungu hupotosha hukumu au hukumu Mwenyezi humpotosha yaliyo ya haki? Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kuhisi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Hebu angalia Bildad akiwa yuko tayari anamdhihaki Ayubu, anahisi kwamba kwa sababu ya maumivu Ayubu aliyopitia, basi alikuwa si mwenye haki na amehukumiwa kwa sababu ya matendo yake. Sasa kwenye maisha na wewe kuna wakati utaanza kuhukumiwa, watu watakuhukumu bila kujua sababu, bila kujua kitu kinachoendelea kwenye maisha yako. Unapopitia kipindi hicho ufanyeje? Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuzidisha imani kwa Bwana Yesu Kristo. Ni kuzidisha imani, kwa sababu ukisoma kitabu cha Waibrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini ukisoma ile Waibrania 11:6 anakuambia imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuzidisha imani. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 anakuambia asiye na imani na aombe kwa Mungu anayetoa imani, lakini aombe, asiye na hekima aombe kwa Mungu anayegawa hekima, lakini aombe kwa imani, maana asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, na mtu huyo asitegemee chochote kwa Mungu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya, mpende zaidi na majirani zako wapende pia. Mpende Mungu zaidi. Maandiko matakatifu yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini mpende Mungu kwa moyo, akili na fahamu zako zote. Lakini kitu cha tatu, usitake chochote kwake, usitake chochote kwa mwanadamu, wewe msifu Mungu. Unachotakiwa kwenye maisha, unapofika hatua kama mambo hayaendi, nenda mbele ya Mungu kwa kumtukuza, kumwabudu, kumwadhimisha, lakini pia kuhitaji na kutamani kuzidi kuongea naye na kumjua zaidi kuliko kuwa unamsogelea Mungu eti kwa sababu unataka fedha, eti kwa sababu unaumwa. Tujifunze kumpenda Mungu hata katikati ya raha, ili aje tukumbuka siku ya shida. Lakini cha tatu, usitake chochote tumesema. Cha nne, tafakari ni mangapi amewahi kukutendea hata kwa sasa, hata kama hali haifai. Watu wengi hapa duniani, kwa nini huwa tunamkufuru Mungu na tunamnungunikia Mungu, na muda mwingine hatupati matokeo makubwa zaidi? Ni kwa sababu hatushukuru. Kazi yetu ni kumnungunikia Mungu, hatuko tayari kumsifu kwa yale yote ambayo ameshakwisha tutendea. Kumbuka tu uhai, ni baraka. Kwa hiyo ukishagundua hicho, ina maana utaweza kujua kwamba kuna mengi ya kumshukuru Mungu. Kuna nyumba umepata, kuna biashara unayo, kuna kazi muda mwingine unayo, kuna maisha ambayo unaishi ambayo unapata chochote. Kwa hiyo kumbuka maisha ya duniani, usipokuwa na shukrani kwa madogo, ina maana hutoweza kuthaminika kwa makubwa. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kufanya ni kumsamehe na kutoa hukumu maadui zako na watu wanaokuudhi. Waombee. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza na Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 44. Lakini kitu kinachofuata, lazima uchunguze maisha yako ya kiroho ya sasa ni asilimia ngapi. Maisha ya kiroho yatakuwa hayana afya na utaweza kushambuliwa na nguvu za giza kama unaishi maisha yasiyo masafi na maisha ya dhambi. Lakini saba, zidi kutimiza maono ya Mungu aliyokupa maishani mwako. Kumbuka huwa tuna vitabu vingi vinavyozungumzia namna ya kujua maono yako, kuwa kiongozi wa maono yako na kuweza kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa. Kwa the way unavyozidi kututafuta, ndio the way Mungu atazidi kufungua milango. The way unavyozidi kusikiliza Injili na kufanya mambo yanayompendeza Mungu, ndio the way Mungu anazidi kutia nuru kwenye maisha yako na kuzidi kukubariki. Lakini pia kitu cha nane, jilinde na chachu ya Mafarisayo au na watu wanafiki. Kumbuka hapa duniani unaweza ujikute una watu mara ghafla kwa sababu umewaamini, kumbe wanataka kukuharibia. Kuna wadada wengi wamefungwa, kuna wakaka wengi wamefungwa, kuna maisha ya watu wengi yamefungwa kwenye mashimo na magereza kwa sababu kuna vitu kwenye maisha hatujavijua. Ndio maana kusoma kitabu cha Isaya 44:22 kwamba watu hawa ni watu walioteswa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna mtu asemaye rudisha. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Inakufundisha nini? Kwamba kwenye safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani lazima tujue kwamba tunaweza kuwa tayari kuishi maisha ya furaha, amani, bila kujali wengine wanatutakia nini. Kumbuka Mungu anakupenda, una malaika wanaokusaidia. Kuna ulinzi usio wa kawaida hata kama wewe unahisi kuogopa. Unachotakiwa hapa duniani, acha kuogopa chochote kile na Mungu atakusaidia kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, ningependa zingatia hivyo. Lakini pia tuna vitabu, tuna ushauri, mamilioni ya watu wanatutafuta, tunawaponya, tunawasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe Mungu akupe neema, akupe uwezo, akupe ushindi, akupe kibali cha kuweza kujua ni mambo gani ya msingi ya kufanya ukiwa umeumizwa, ili Mungu akusaidie. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.